Na kwingineko, idara ya jeshi KDF inatoa matibabu bila malipo kwa wakazi wa Laikipia na viunga vyake mjini Nanyuki. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi yupo mjini Nanyuki penye shughuli hiyo na anaungana nasi kwa muktasari wa kinachoendelea. Labda Margaret, tueleze tu ni wanaangazia magonjwa yapi au ni kwa magonjwa yote tu kwa jumla?
Naam, Nuru, niko katika kituo cha afya cha Liki katika kaunti ya Laikipia, na hapa wanajeshi wa Kenya wametoa kambi ya matibabu kwa wakazi wa eneo hili, ambapo wanaweza kutoa matibabu ya bure kwa wakazi wa eneo hili, na naweza kuona kwamba wakazi wameweza kujitokeza kwa wingi na wanaweza kupima na kutoa matibabu ya magonjwa kama meno, wengine ya macho na pia saratani. Na moja kwa moja tu nitaweza kuungana naye mwanajeshi mmoja ili akaweza kutueleza mengi kuhusiana na swala hili. Hebu tueleze ni magonjwa yapi ambayo mnaangazia hapa?
Kwa leo tunaangazia magonjwa kama magonjwa ya macho, magonjwa ya meno na maradhi mengine yote.
Na pengine watu wameweza kujitokeza kivipi?
Watu wamekuja kwa wingi na yeah, people are many, they have come in large numbers, and we really appreciate their participation today. Yeah.
And maybe what was your target?
We were targeting around 1,800 people and we are almost there by now. Yeah.
Okay. And also maybe why Laikipia? Why did you decide to bring this medical camp in Laikipia?
This year's KDF Day will be held in Laikipia Air Base, and we saw it fit to bring it to this center today. Yeah.
Okay. And maybe I've seen the Beyond Zero cancer screening. Maybe you've collaborated with them or what is happening?
Because of the expertise, we've incorporated them to come and assist us in doing the tests.
Okay, asante sana. Na Nuru, ningependa kuungana na mkazi mmoja ambaye alikuwa amekuja kupata matibabu kutoka eneo hili ili nikaweza kujua mengi zaidi. Hebu tueleze, nimeona leo wakazi wameweza kujitokeza kwa wingi sana kwa vile wanajeshi wameweza kutoa matibabu ya bure. Kwani hamwendangi hospitali ama ni vipi?
Okay, si kwamba watu waendangi hospitali, ni kwa sababu okay, siku ya leo wamekuja mahali hapa. Hapa tuko na dispensary mahali hapa Liki, na ile shida ni kwamba watu ni wagonjwa, lakini sasa kwa sababu leo kumepatikana matibabu, watu wamekuja ili wapate kutibiwa, si kwamba hakuna hawatibiwangi. Ehe.
Na pengine wewe ulikuwa umekuja kutibiwa ugonjwa upi?
Mimi niko na shida ya meno ambayo ninangoja kuangaliwa na daktari, maana meno yangu iko na machimo kidogo, so ninangoja, niko nambari 270, so diposa ninangoja ili daktari aweze kunielezea nitaifanya namna gani.
Na pengine sisi kama Wakenya tumezoea wanajeshi, tukiona wanajeshi tunajua ni vita. Mmeweza kuchukulia swala hili kivipi?
Okay, hili swala tumelichukulia kwamba ni jambo la msaada sana, kwa sababu inafanya kwamba kunakuwa kwamba wanajeshi na raia wanashirikiana. So wanaona kwamba si wale wanajeshi ambao tumezoea kule msituni, lakini ni wale wanajeshi ambao siku ya leo wamekuja kwa ajili ya matibabu, na hiyo ni kwamba ni kuleta uhusiano wao kwa wananchi. Yeah.
Na pengine ungependa warudi tena?
Ndio, hiyo ingekuwa ni muhimu zaidi sana. Yaani siwe kwamba tu ni leo tu, lakini iwe kwamba watakuwa wakipatikana kila wakati. Angalau hata kama ni kwa mwezi mara moja wanakuja kutibu watu hapa, na hiyo itakuwa ni jambo la muhimu zaidi sana.